Karibu sana katika channel ya Smart Brain TV. Usisahau kulike, comment na kusubscribe. Karibu katika somo letu la leo linalosema changamoto ya kuolewa na mwanaume mwenye pesa. Changamoto ya kwanza, hana muda wa kumbembeleza mwanamke. Mfano, ukisema muachane, yupo tayari muda wowote. Mwanaume mwenye pesa anakuwa na kiburi sana katika pesa zake, kiasi kwamba anaona kuishi na mke sawa, kuishi bila mke sawa, na hata kama mke ataondoka sana, uhakika atapata mwingine. Kwa anakuwa hana presha ya maisha. Ukitaje kuondoka mama, we nenda, watakuja wenzako, watakula maisha. Mbili, muda mwingi kuwa bize na kazi zake. Mtu akipigiwa simu, iwe asubuhi, iwe mchana, iwe jioni, iwe usiku, yupo bize, simu hazipokelewi, yupo bize siku ya kwanza, yupo bize wiki, anaratibu shughuli zake. Yawezekana kuna dharura imejitokeza hapo nyumbani, mwanamke angependa amshirikishe mmewe ili waweze kuitatua haraka, lakini unakuta simu hazijapokelewa, mtu yuko bize. Hiyo ni dharura. Yawezekana mwanamke amemfili mumewe, anahitaji amwambie neno tamu, anahitaji wapongezane kwa namna moja au nyingine, simu hazipokelewi. Hayo yote ni masuala ya pesa. Tatu, tatizo la kuchiti huwa ni kawaida sana kwa watu wenye pesa. Mtu mwenye pesa anakuwa anakutana na watu wengi, wasichana wa kila namna, kiasi kwamba inafika kipindi kutoka na watoto wa kike wengine kwake anamwona na mlazimu afanye hivyo, hata kama na mke. Haoni shida kufanya hivyo, kwa sababu mtu yote atakayemtinga anamwambia aende, amwache na maisha yake. Tofauti na mtu mwenyewe hana pesa, anakuwa mpole, mkimya, muda wote upo nyumbani, atafanya vurugu gani wakati hela hana? Bidi awe mpole tu, hakuna namna. Nne, hana muda kukaa na mkewe. Kutokana na kuwa na pesa, anajikuta ni mtu ambaye ana marafiki wengi, ana vitu vingi vya kufanya nje ya kazi yake. Mara ameenda kuangalia mpira, mpira hujaisha katoka, mara ameenda kwenye drafti, mara kapigiwa simu, sijui kuna kakimwana kako sehemu fulani. Kwa unakuta hata ubize wa kazi ni asilimia ndogo kuliko ubize wa wale mambo mengine anaoufanya. Mara kapigiwa simu kuna pati sehemu, mara jamaa zake sio kutane baa fulani. Kwa anakuwa ni mtu wa bize tu, hana muda na mkewe, ila ana muda kukaa na marafiki zake na watu wengine. Ndio cha ajabu hicho. Mambo ya pesa hayo. Tano, kuongeza mke wa pili. Mke wa pili, wa tatu ni kawaida kutokana pesa ipo. Mtu mwenye pesa haoni shida kumiliki mwanamke zaidi ya mmoja, kwa sababu ana uhakika wa kuamudu wote, wao wenyewe hata ndugu zao. Pesa ipo na anaitumia vile anavyotaka yeye. Lakini mwanzo, yawezekana mwanzo wakati hana pesa alikuwa ameng'ang'ana na mke mmoja, zimekuja vup, anaongeza wake wengine vup, maisha yanaendelea. Hiyo ni pesa. Sita, mwanamke kuishi peke yake muda mwingi ni kawaida. Achana ile ambayo mnaachana asubuhi mnakutana jioni, anakuwa yuko bize bize na kazi, mnaonana leo kesho hamuonani. Achana na hiyo. Sasa hii hapa sasa, mwanamke kuishi peke yake muda mwingi inakuwa kawaida kabisa. Mmoja anakaa mkoa wa Mbeya, mwingine Arusha, na sio mnakaa wiki moja wiki mbili, unashangaa mwanaume yupo kule mwaka wa pili, mwaka wa tatu, akiulizwa nini anasema yupo kutafuta, yupo kusimamia miradi. Mkewe akimwomba na mimi nije huko, anamwambia hapana. Tena huku mwanaume huyo anaweza kaanzisha hata mradi wa ufugaji, akafungua mashamba mawili matatu, akamwambia mkewe asimamie, au akamfungulia hata duka akamwambia mkewe asimamie. Yeye yuko mkoa mwingine, na usio kashangaa huko kwenye mkoa mwingine ana mke mwingine, lakini mkewe huko hajaruhusiwa kuolewa wala kuwa na mume mwingine. Au ndo mambo ya pesa. Saba, ni mgumu wa kuhudhuria misiba na sherehe za ukoo kisa kazi, ama anaamua kuchagua aende wapi.
Nane, ni vigumu kuheshimu ndugu kwa marafiki. Kutokana na pesa alizonazo, kunakuwa kuna changamoto kubwa sana ya heshima hapa katikati. Kwa kuwa na pesa, haoni anastahili ashuke chini. Wale watu ambao maisha yao sio sawa, anaona anastahili waendelee kuishi vile. Ile kutokana na pesa, anatamani aendelee kuishi kifahari. Sasa mbaya zaidi inatokea pale ambapo anashindwa kuheshimu hata wakwe. Anashindwa kuheshimu hata mashemeji. Mwanamke anaamua kuendelea kuishi naye ili mradi anaishi naye kwa kuwa anapata chochote, kwa kuwa na watoto naye, lakini upendo haupo. Tatizo sana hili. Tisa, walio wengi hawapendi ndugu wasiokwisha. Mtu anapenda ndugu aje asubuhi aondoke hiyo asubuhi. Siku ya kwanza inapita, siku ya pili. Kuna wapo ambao wanauliza, umekuja ndio, umetokea wapi, umekuja kufanya nini? Ni bora sasa huo utaratibu uwe ni wa kubalance, kwamba huyo mwanaume anakuwa na balance, ndugu zake anawauliza hivyo hivyo na ndugu wa mwanamke. Sasa wewe upande wa mwanaume kutoka una pesa, ndugu zako wamekaa pale, unasema hizi ni pesa zangu na wao ni zao pia. Lakini upande wa mwanamke wakija unawahoji na unawafukuza. Hiyo inakuwa haipendezi. Na ni changamoto kubwa sana ambayo imekuwa ikiwakumba wanandoa wengi. Lakini kutokana na kuheshimu ndoa zao, walio wengi hawasemi, wanakufa na machungu mioyoni mwao. 10, kuletea watoto kila leo ni jambo la kawaida kwa mwanamke. Leo kaletwa mtoto wa kiume kutoka mtaa fulani, kesho kaletwa mtoto wa kike kutoka mtaa mwingine. Wakiuliza watoto ni wa nani, wanaambiwa ni watoto wangu. Mama mwenye nyumba hana sauti kwa sababu ameolewa. Ni changamoto hii, ni kaaina fulani kama kaunyanyasaji hivi katika jamii zetu. Wanawake nao wanadamu, wasifanyiwe vitu hivi jamani. Hutumia pesa kama fimbo kwa mkewe. Watu wengi wenye pesa, inavyotokea hata mtafaruku umetokea katika nyumba, pesa yake alionayo anaweza akaitumia ili kumnyosha huyo mkewe. Yawezekana kuna mahitaji itakiwa ayatimize kwa wakati na pesa anayo. Kutokana kuna ugomvi umetokea baina yao, usio kashangaa wale yale mahitaji hawapati. Sasa basi, unaamua mkomeshe mama mtu, lakini mama mtu ana watoto. Wale watoto nao wanakosa gani sasa? Hata kama kweli huyo mtu mwenye pesa amegundua mkewe anamfanyia mambo ambayo sio. Na ndio maana watu wenye uelewa ni kwamba hata kama kuna ugomvi baina yao, lakini mahitaji muhimu lazima watoto wapatiwe, lazima mwanamke apatiwe, na huku huo ugomvi ukitafutiwa namna nzuri ya utatuzi. Lakini pesa kutumika kama fimbo huwa inaumiza sana. Mwanamke amefiwa ghafla, inatakiwa ende kwa ndugu zake, apewi pesa. Aya, wanaishi vizuri, wanaenda, kuna jambo wamekosana, anaolewa mwanamke mwingine, kwamba ukinisumbua naoa mwingine, ukinisumbua naoa mwingine. Hizo ni changamoto ambazo wanawake wanaoishi na watu wenye pesa hukumbana nazo. Kikubwa ni kwamba jamii yetu inabidi ifahamu kwamba we mtoto wa kiume unavyokuwa umepata pesa, ndo kipindi cha kutatua matatizo ambayo yanaizunguka jamii yako. Kwa nini sasa unaishia kutumia pesa kama fimbo kwa mkeo, kwa jamii yote? Umepata pesa leo hii, unaanza kubeba wake za watu. Umepata pesa, unaanza kufanya vitendo ambavyo havipendezi. Inakuwa sio jambo zuri. Kwa kutumia pesa zako basi, waone vile ambavyo familia yako ikistawi vema. Sio pesa zako sasa zifanye kuididimiza na kuiangusha familia yako, kuitenga na kuifanya waishi maisha ya ajabu. Hiyo sio vema na haipendezi. Asante sana kwa kunisikiliza mwanzo hadi hivi sasa, na kwa wewe ambaye bado hujasubscribe na kuomba ufanye hivyo.